Mtu ananadi kukataana, tuangalie kuna tatizo hapo, aombewe dua huyo apate nasaha, lakini nasaha tupu hazitoshi. Nasaha tupu hazitoshi na dua juu. Islamu hatutakiwi kukataana. Yule sio mwenzetu, mwenzio nani? Hata shehe ambaye wakati wote ananuna tu pia haendani na Qur'an. Qur'an yenyewe kunafika wakati inachekesha. Sasa wewe shehe ucheki wakati wote umekunja sura kama goti tu, haiwezekani. Qur'an iko hivyo. Ndio maana tukasema ni muujiza. Soma hapa utaona kuna vitu vitano. Kuna vitu vingapi? Soma hapo. Inna firauna ala fil ardi. Moja. Jambo la kwanza la Firauni alifanya nini? Alijimwamba fai. Alijifanya yeye ndio wa matawi ya juu, yeye ndiyo yeye. Alileta kiburi kubwa. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, wajaala ahlaha, aliwagawa watu wake. Badala ya kuwaunganisha alifanya nini? Jambo la tatu, yastadhifu taifatan minhum. Jambo la nne, yudhabihu abnaahum, na la tano, wayastahyi. Khamsatu umuri. Soma vizuri hapo, utaona kuna vitu vingapi. Sasa soma, tunapo aya inayofuata Mungu anataja vitano mbadala. Firauni alikuja na mambo matano, Mungu anajibu kwa mambo mangapi? Hiyo ndio Qur'ani, ndio mubini hiyo. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, moja. Wanaj'alahum a'imma, mbili. Wanaj'alahum alwarithina, ngapi hiyo? Wanumakkina lahum fil ardi, ngapi hiyo? Wanuriya firauna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, ngapi? Qur'ani inasoma hivi. Alifanya vitu vingapi Firauni? Kitu cha kwanza alileta kiburi kikubwa. Alijifikisha kujiona yeye Mungu. Katika surati An-Nazi'at, fahashara fanada, faqala ana rabbukumul a'la. Alikusanya wananchi kisha akaongea kwa sauti kali, mimi ndio Mungu mwenyewe. Ala fil ardh. Alileta kiburi ambacho hakijafikikwa, na kiburi chenyewe kujifanyia nani? Mungu. Katika matano la pili ni nini? Wajaala ahlaha shi'a. Siri mama ya kiongozi kuhakikisha anajitahidi kuwaunganisha nani? Wananchi wake. Na huu ni mfano anatuonesha kiongozi mkuu wa umma Mtume Muhammad katika hadithi yake sahihi, mathali wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naran faja'ala aljanabibu walfarashu yaqa'na fiha wa huwa yadhubbuhun wa ana akhidhun bihujasikum wa antum tafallatuna min yadi. Mkitaka kuchukua picha ya mimi na kazi yangu na nyinyi mfananishe na nani? Mfano wa mtu aliyetembea usiku akachoka akafanya makazi mahala kupumzika, kiza kizito, baridi kali, kiza kizito, akawasha moto apate joto la mwili wake, lakini aweze kuona kinachokuja kutoka huku na huku. Alipowasha moto, kumbe ndio kana kwamba akawaita vipepeo na baranguru, wakawa wanazunguka wanadondokea. Yeye anajitahidi, wa huwa yadhubuhunna, anajitahidi kuwafukuza wasiingie kwenye nini. Yule jamaa anasema huo ndio mfano wa ana akhidhum bihujasikum, na mimi nimewakusanya, nimewaziwia kwenye maeneo ya kufungia mkanda wangu, nyote nimewakamata hapa, kila ninapowashika, wa antum tafallatuna min yadi, nyinyi mmoja mmoja mnachoropoka kutoka mkononi. Ninawaziwia na wakusanya, mwingine anachomoka anaenda kwenye Uyahudi, Mwingine anakwenda huku, mwingine anakwambia hana dini kabisa, wa antum tafayatun dini. Kiongozi kazi yake kufanyaje? Kuwakusanya watu. Na moja katika sera za siasa ya Bwana Mtume Muhammad, moja katika sera zake, wa'tasimu bihablillahi wala takunu kalladhina farraqu dinahum wa kanu shia. Moja katika sera za Mtume Muhammad, alikuja na sera hizo kuhakikisha watu wanakuwa kitu kimoja. Lakini mtu mwingine anakuambia siwezi, sisi hatuwezi kuwa kitu kimoja na nyinyi. Cha msingi hapo ni kuomba dua Allah atuongoze, kwa sababu hakuna jalala kutupa watu kusema huyu hatumtaki, kwa kuwa hatutaki na sisi hatumtaki. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu sio dini ya kukataana. Uislamu ni dini ya kutakana. Uislamu sio dini ya kufanyaje? Ni dini ya kufanyaje? Mpaka kuonesha dini yetu ni ya kutakana, mpaka ikafika watu wawili, makundi mawili, limetokea gomvi la aina yake halisemeki. Mungu akaleta fundisho kuonesha Uislamu dini ya kutakana. Wa in taifatani minal mu'minina qatatalu, tunahitaji tutakane, fa aslihu bainahum. Lakini fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi, mpaka lilegee lisalende. Mnapopatanisha pote moja halitaki suluhu, Allah anasema lipigeni vita. Pote linalokataa suluhu lipigeni vita, mulitenge kwa namna mbalimbali mpaka litasalenda kurudi kukubali nini? Suluhu. Kwa sababu Uislamu ni dini ya kufanyaje? Kutakana. Sasa ikitokea mtu ananadi kukataana, tuangalie kuna tatizo hapo, aombewe dua huyo apate nasaha, lakini nasaha tupu hazitoshi. Nasaha tupu hazitoshi na dua juu. Uislamu hatutakiwi kukataana. Yule sio mwenzetu, mwenzio nani? Ikiwa anatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tena inafika wakati mwingine na sala tano juu, unamkataaje? Kama kuna mahala anakosea apate nasaha na aombewe dua. Mtume Muhammad ilifika wakati kwa umuhimu wa watu, sio aliwapigia dua, sio aliyapigia tashkili, dawa tu na dua aliomba Mungu hao anawataka. Kwa umuhimu wao, ilifika wakati Mtume aliwataja watu, Mungu nawataka hawa, upe nguvu Waislamu kati ya hawa wazee wawili, mmoja asilimu. Mungu akapokea dua, alisilimu mmoja wote. Alimtaka mzee Umar na ami yake mzee nani? Mzee Hamza. Wote alifanya dua, akasema hawaelewi. Uislamu ndio dini ya kukataa. Firauni alifanikiwa kuwakamata watu kwa sababu ya mali. Kwa Musa hakuna jambo. Idha qalla mali fama khillun yusahibuni wa idha kathura fa kullu nnasi khillani. Mzigo nikiwa sina, hakuna mtu anayenitaka mie udugu na urafiki. Idha qalla mali fama khillun yusahibuni wa idha kathura fa kullu nnasi khillani. Nikiwa na mzigo kila mtu anajitokeza, mimi ndugu yako umenisahau, yule mjomba wako kule wa Kiburugwa yule si alioa kina Matimbwa kule, wakapatikana wawili, mmoja mwanamke alienda kuolewa kina Mketo, anakuelekeza mpaka jioni uelewi, anatafuta udugu kwa sababu una hela. Idha qalla mali fama khillun yusahibuni wa idha kathura fa kullu nnasi khillani. Akasema nikiwa na mali nyingi kila mmoja anajifanya wake, mie ndugu yake, sababu anajua sasa kuna mzigo, watu wote wanakimbilia kwa nyuki, hawendi kwa nani? Kwa nzi, wataenda chooni. Wa kam min aduwin bikathri almali sadaqani wa kam min sadiqin lifaqdi almali adani. Wangapi walikuwa ndugu zangu, kwa sababu sina hela au siwapi hela, wamegeuka kuwa maadui zangu. Lakini wangapi walikuwa watu wangu, rafiki zangu, kwa sababu mzigo sina, wote wamegeuka kuwa ni maadui zangu.
Wa kam min sadiqin li faqdi almali adani. Firauni ana mzigo, lazima watu wawe wake. Kila mmoja anajifanya chawa. Ukiwa unaishi mahala ndugu zako wajui, usipate tabu, tafuta hela. Ndugu zako wote utawajua. Wajui mi jamani nani? Ndugu zangu si wajui, usipate tabu. Wewe tafuta hela, ndugu watakuja wenyewe. Kila mmoja atakuja kujitambulisha. Tafuta mzigo, acha mbambamba. Watu wote walitaka uchawa kwa Firauni. Wewe anza hapo tu, una hela. Ukipata udiwani tu, kila mtu anakuja. Udiwani hela hujapata. Firauni hivyo. Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu. Sasa twataka tuwaneemeshe, tuwafadhilishe, tuwanyanyue wale ambao kwa hakika wao walidhalilishwa. Mungu anasema sasa tunataka. Firauni si alifanya aliyofanya mangapi tumetaja? Sasa Allah anafungua. Jambo la kwanza, ukilichukua ili kwenye kisa cha Farao, ichukue kisa hiki kilete katika zama zetu ndani ya ummati Muhammad. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu, imma libayani alhal wa imma libayani aljawab. Ikiwa libayani alhal, na huwa siku zote tunachotaka kuwanyanyua wale wenye kudhalilishwa. Yani jua ahadi ya Mungu. Mungu siku zote wenye kudhalilishwa huwa anataka wafanye nini? Wao wenyewe tu watafute password. Kule 55 surati Nuri Allah si amezungumza, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Soma aya 55 surati Nuri. Mungu ameahidi kwa waumini, tunadhalilishwa, tunanyongeshwa, sisi atatufanya kuwa ndio viongozi tutakayoishika dunia. Tutaabudu kwa uhuru, tutafanya shughuli zetu kwa uhuru, lakini kuna masharti. Ukikosea zile ndio password. Idha salaka ibadi anni fa inni ujibu da'wata da'i, fata njia. Wa man akhta'a tariqa, mwenye kuacha njia lazima apotee. Unakwenda Tegeta, unapanda gari ya Kindugi. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardh, huwa bibayani alhal, ikiwa ni bayani rujuu, ndipo tukataka kuwaneemesha, kuwafadhilisha, kuwanyanyua wale ambao kwa hakika wao ndio waliokuwa wakidhalilishwa. Jambo la kwanza, Allah anataka kuwanyanyua. La pili, wanajalahum aimma. Pili, tukiwanyanyua na twataka tuwafanye wao kuwa ndio wenye kufuatwa, viongozi. Aimma jamu imam, kama anavyofuatwa Imam Musa, sema Allahu akbar na si Allahu akbar. La pili. Tatu, wanaj'alahum warithina. Matano kwa matano. La tatu, na twataka tuwafanye wao ndio wenye kuishika ardhi na mambo yake. Maana ukiishika, ukiirithi ardhi, maana yake na mali yote. La nne, wanumakkina lahum fil ardhi. La nne, twataka tuwape maisha bora, maisha ya utulivu na amani katika ardhi au katika nchi yao, Masri kule. La tano na la mwisho, wa nuri ya Firaun. Kuna kiraa wa ya Firaun, Wa nuri ya Firaun qiraa, wa yara Firaunu qiraa. Soma kwa yara inakuwa mafaili, wa yara Firaunu wa Haman wa junuduhuma, wa yara qiraa. Na twataka ajione mwenyewe namna gani tunavyompoteza. Yaani unapigika huku unajiona, unateseka huku unajiona. Wa nuri ya Firauna. Lakini pia twataka tumuoneshe Firaun wa Haman na waziri wake Hamana, wa junudahuma, na nani, na majeshi yao, wapambe wao. Tuwaoneshe nini? Minha, kati yao tuwaoneshe nini? Ma kanu yahdharu, yale ambayo walikuwa wanachukua tahadhari. Tunasimama yale ambayo waliokuwa wakiyaogopa. Al-Imamu Suddi rahimahullahu rahmatan wasi'a anasema Firauni aliota moto mkubwa ukitokea Palestina, Baitul Maqdis, moto mkubwa sana unateketeza kila kitu. Moto ule unakuja unaambukiza mpaka Masri, jamii inapotea. Akawaita makuhani kuwaambia ndoto yake ili wamtafsirie. Tuliwahi kusema tulipokuwa tunasoma surati Yusuf, na leo tunarudia, sio kila ndoto ni adghafu ahlam. Kuna ndoto kwa manabii inaitwa wahyun, kwa watu wa kawaida inaitwa ilham, ambayo tutakwenda kuisoma hapo mbele. Tunakuja wa auhaina ila ummi Musa ila ay wa alhamna. Na kuna ndoto ndio adghafu ahlam, shetani anakuja na kuchezea. Na kuna ndoto zinaitwa mubashirat, vitoa taarifa. Na sio kila mtu anaweza kufasiri ndoto, sio kila mtu anaweza kufasiri. Anakuja mtu kama mwanangu Saidi Makonde, anakuja kwangu, shehe, nimekuja nini, nimeota natembea uchi. Ah, fanya dua mwanangu, hiyo unataka kuwa mwanga. Nani kakwambia ndio maana kwamba kaota anatembea uchi au kamuota fulani yupo uchi, maana yake atakuwa mwanga? Anakuja kuathirika, kuna jambo la fedhea litakuja kumkuta. Ndio maana ya kumuota mtu yupo, au umejiota mwenyewe una nguo mbele za watu unatafuta ufunike na mkono. Ah, mimi nimeota nafukuzwa na ng'ombe. Ah, endelea kuomba dua mjomba, utakuja kuwa tajiri, utafuga sana ng'ombe. Wachawi hao, ng'ombe wachawi. Hata ukiona mifuko ya simenti, polisi wale wajabu, ukiota wale jamaa wale hawaotwi, lakini ukiota wale wengine wale wa kijani wale majini. Ndoto zina vitu vyake, na kulikuwa na watu kwa masahaba matabi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafasiri sana ndoto, na nyingine ndio hapo bwana, umeota ndoto ya ovyo hiyo. Yaani mtu kaota bashiri, nimekuja vipi? Niliota nini? Nimeota nimekuwa mtume. Shetani wewe, uwe mtume kutoka wapi? Mtume wa mwisho Muhammad, wewe unautaji uwe mtume? Shetani huyo, hiyo ndoto achana nayo, fanya sana istighfari, ndoto ya ovyo. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuzifasiri ndoto na kuna watu hawawezi kuzifasiri ndoto. Firauni alipoota ndoto hii kaja akawaita nani? Makuhani. Katika wale makuhani wakapatikana baadhi yao wataalamu wanaojua maana za ndoto. Wakamwambia Firauni, hiyo ni dalili atazaliwa mtoto mwanamume, huyo atakuja kuangusha dola. Ndipo msako ulipoanza. Kwa riwaya ya al-Imam Suddi, ndipo msako ulipoanza. Nyumba ikionekana kuna mtoto mwanamume auliwe, kwa sababu inawezekana huyo ndio atakayekuja kuchukua nini ufalme. Firauni akapotea. Sasa tunakata kabisa ngebe. Cha ajabu, ndoto aliyoota kwamba tayari panateketea, sio panataka. Maana yake ila mahala hili lazima litokee. Hakuota unataka kuwaka moto, kaota nini? Ni sawasawa na ile niliyosema mwanzo, umeota unatoka uko ndani mwako uchi, kufika pale mlangoni umeshtuka, umerudi ndani. Yani linataka kutokea, litakufa hivyo. Sio ushatoka umeenda pale unanunua maandazi huko kugila kugila vitu namna hiyo, watu wakakuchoma nyumbani, lakini litaisha, washakuona, lazima litokee. Kwa Firauni alikuwa anafanya hivi makusudi kwa ajili ya kulinda nini? Hapa ndio unakuja kusoma somo lingine. Kumbe cheo kinatetewa kwa namna yoyote. Kwa kulinda cheo chake Firauni katala ulufa min arrijal, maelfu ya vijana wanamume kawaua kwa ajili ya kulinda nini? Usishangae kusikia mtawala anaua watu kwa ajili ya cheo chake. Hakuanza yeye, hakuanza, wapo walioua huko nyuma. Firauni kaua ulufan minan nas. Kilikuwaje kisa? Hapa tumeeleza habari za nani? Za Firauni. Sasa nini kinatokea kuhusu habari za Musa? Ndio tutakwenda kuanza hapa, tusemi leo. Tukimaliza kabisa hapa mtakuwa mmestaafu, hamtokuja na elimu kama dawa ya meno. Hata kama unaelewa sana, vitu weke kidogo kidogo. Uweze kusema dawa ya meno umenunua 2000 bei nafuu, yote umimine kwenye mswaki siku moja. Kidogo kidogo. Na elimu hivyo hivyo, hata kama una kichwa kikali, mstari mmoja mmoja. Hatuwezi kumaliza msahafu mzima siku moja. Wewe kesho huko unaenda kazini, utasikia kwenye bomba, mitandao ipo. Kwa hiyo hizi ndio habari. Kisa hiki kina ibra kubwa, kina mazingatio makubwa. Utakapopata cheo, utakapopata mali, utakapopata chochote cha kukunyanyua, isiwe sababu ya kudhalilisha wengine, isiwe sababu ya kuonea wengine, isiwe sababu ya kuwatenga wengine, kwa sababu chochote utakachokipata ni tari. Chochote utakachokipata, iwe pesa, iwe cheo, iwe maarufu, ni tari, ni kitu kimeibuka tu. Mungu akitaka kitu hicho anaweza kufanyaje? Kakiondoa. Leo ukawa kiongozi, kesho si kiongozi tena. Leo wewe ni imamu Sheikh Musa Mainde wa msikiti huu. Mungu akiamua kesho kutwa unakuwa maamuma lillahi taala. Wakati wote ulikuwa tunakusikiliza stau stau stau, sasa hivi wewe unasikiliza stau, una hamu na hapa. Mungu akipanga uendelee kuwa wewe mpaka unaondoka, hakuna wa kukutoa, hata wafanye kitu gani. Maandiko tayari yashaandika, we mpaka unafanya nini? Qudhiya al-amru wa jaffa al-qalam. Usihangaike kutafuta moto wa makusudi wa kuroga mtu, kwa sababu kila mtu ana siku yake. Wa Jumatano afya Alhamisi, hata usipomroga. Ndio wa Jumatano utakufa Jumatano tu. Unaweza ukafa huku unacheka, mkeo kaongea neno limekuchekesha ile kwe kwe kwe, umenyoka. Kafanywa nini? Kacheka tu, amemroga. Si bure, kuna mkono wa mtu nani? Taaddadat asbabu, sababu za kifo ziko nyingi, lakini kifo ndio kile kile. Karibuni kwa maswali. Kama mbili matatu, kama hamna tufanye dua. Muda wetu saa 8:30. Leo meno Jumapili.
Hawa viongozi wanaowaua watu kwa ajili ya kutetea madaraka yao, yani Uislamu unawatizamaje?
Huyu mzee wa Kipemba anauliza majibu ana Anasema ikitokea baadhi ya watu wakaua watu wengine kwa ajili ya kutetea ima mali zao ama vyeo.